The problem with our leaders in this country is that they always think that they are smart. Another problem is that they think that being elected automatically make them smart. So they can lie to us, wanaweza tudanganya, they can give us propaganda, spread lies about the performance of economy, na sisi tu tutakaa tu hapo tunasema hey, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. That's their biggest problem. In fact, being elected in Kenya does not make you smart at all. Kenyans have a record of electing the average leaders. Ukichukua wa leaders wenye tuko nao saa hizi from president to MCA in this country, now you measure their IQ, utapata kwamba they have an average IQ below 100. Below 100. My question to these leaders is this. Do you think Kenyans are so stupid that unaweza kuja kutuambia that you have lowered the cost of living in this country when everyone in this country are struggling even to have a bare minimum, like putting food on their table? That is the problem we are having in this country. Hawa watu wanafikirianga Wakenya ni wajinga sana. Hmm? Utakuja na propaganda, utakuja na slogans, and then Kenya wanaanza tu kukuimbia. My friend, let me tell you, mahali imefika, Kenyans are ready for anything. You guys came with something called bottom up. Hatujui mahali ilienda. Ukakuja kutuambia kwamba this time round itakuwa hustler versus dynasty. Wewe ndio umekuwa dynasty kuliko wale wenye walikuwa. You came and told us kwamba wenye walikuwa did not know how to lead a country. Ulituambia hivyo kwamba watu hawajui kuongoza nchi. Wewe umekuja, you make things worse. Umekuwa competitor of business people. Umekuwa competitors of all the sectors in the economy. You came and told us that something like River Yala yenye ilikuwa under Uhuru Kenyatta haingeweza kurudia. Yako imekuwa worse. Many of our young people were abducted, were killed. Many bodies were found in quarries. Yeah? Right now, everywhere you go, every person you meet from every corner of this country will tell you that Kenya has a problem. And the problem is lack of leadership. Kwamba those wenye wako pale hawajui Kenya wanafanya. Ni ukweli. Those who are leading us does not know what they are doing at all, at all, at all. Ulituambia kwamba Uhuru Kenyatta kuongeza bei ya mafuta hakuwa anajua the pain he was causing to the just common mwananchi. Wewe umekuja ume increase that mara mbili. Cost of education, cost of healthcare in this country, like our healthcare is crumbling. Na bado unaweza simama juu ya gari una lecture Wakenya ukituambia kwamba hao opposition hawana akili. But being elected does not make you smart. So don't think that Kenyans are fools. We are not. We are not fools. Then unatuongelesha like sisi ni matako yako. Unatuambia kwamba tutapiga kura lakini wewe utajaza yako kama haitajaa. Wacha niwaambie, those pronouncements should not even come at this point. Saizi mahali Wakenya wamefika, they are ready for anything. And when I say anything, I mean anything. Kenyans are suffering. If you go and ask Mama Mboga to how is the country doing, how is the economy doing, watakwambia kuna shida mingi. Ukiuliza mtu wa mkokoteni, mtu wa bodaboda, ukiuliza tu a middle class person mwenye ameandikwa kazi, anakwambia serikali inakata pesa yangu yote, hakuna kitu naenda nayo nyumbani. Ukiuliza rich person anakwambia we have lost billions of money since this government ikuje into power 2022. So it is time that our leaders should stop thinking that Kenyans are stupid and they should start addressing the real issues. But now time yenye tumebaki nayo ni kidogo sana. There is nothing you can do under 1 year. There is nothing you can do. Maybe hizo pesa yenye mmeiba sasa mwanze kutumia Kutupatia tukule kabla mjaenda. You have stolen too much from us that we are not going to allow you to go with that money. Hiyo pesa lazima tukule ndio muende. It is so sad that leaders can just wake up one day waanze kusema vitu that are things that are not there, thinking that Kenyans are fools. Watakubali tu na kila kitu yenye wanasema. It is time you wake up. We are not fools anymore. Tumefungua macho. Umetutesa ya kutosha. Umetuibia ya kutosha. You have looted this country. Na bado unachukua sisi ni wajinga. It will not work for you this time round. Lakini I want to warn IEBC that the future of this country is not going to be decided by Ethekon. Ethekon, the future of this country is not going to be decided by you. That you think unaweza pewa pesa ukae chini utuambie the direction of this country is this. Kenyans are going to decide their future at the ballot, and Ethekon will not decide for us the direction we are going to take. I'm telling you, it's not going to work. It will not work this time round. You know, Kenyans are no longer going to listen to anyone. Walikuwa nasikianga Raila Odinga sana. Raila Odinga alikuwa anaibiwa kura, anaenda handshake, and then inaisha, kila kitu inarudi normal. This time round, we are not going to allow any leader to decide for us whether we are going for handshake or what. We have to decide the future of this country, because the way things are going, my friend, we might not even have a country, simply because leaders are looting everything here in this country. They are looting everything. They are now the competitors. Wanataka kila mahali wafanye biashara yenye Wakenya wanafaa wafanye, wanaiba, wanafanya nini, and then the arrogance. These people are hawa watu wako na audacity, my friend. Unatuibia na bado unatutapikia. Huh? Unatuibia, unakula, alafu unatutapikia. Tutakutana tu 2027. Tutakutana 2027. Hapo lazima mbivu na mbichi itajulikana. We are going to vote and we'll protect our votes. It's as simple as that. Wacha tuwangoje tu, wacha wafanye kitu wanafanya. We will meet them at the ballot.